Vitu muhimu katika familia, katika nchi yetu vinapatikana. Mwenyekiti wetu Wakili Msomi Hashim Rungwe amekuwa akisema sera yake ni ubwabwa kwa wote. Ubwabwa maana yake nini? Anataka taifa hili lisiwe na njaa. Chauma tunasema inawezekana kabisa nchi hii watu wakapata chakula, chakula bure kabisa. Tuna ardhi ya kutosha, tuna mapori ya kutosha. Kwa hiyo yakitumika vizuri rasilimali, Chauma tutakwenda kuwekeza kuhakikisha kwenye kilimo ili Watanzania wapate chakula cha kutosha. Na nyinyi wenyewe mnajua, angalieni maisha yalivyo. Kina baba wakiamka asubuhi wanahangaika, ni kwa ajili ya nini? Chakula. Uongo kweli kina mama? Nyumbani hakueleweki, baba hawezi kupata furaha. Ndio maana tumejikuta tuna wakina baba, tuna waume zetu miaka 25 30 vipara wote. Si mmeona wanaume walivyo na vipara? Mawazo, mawazo. Ufikirie familia itakula nini, watoto watakula nini, ni lini baba huyu atafikiria kununua bati? Serikali ya Chauma ikisaidia mkapata chakula, walau familia wakina baba wataanza kuwaza kununua bati, watawaza kujenga, watawaza kusomesha. Chakula kikipatikana kwa hati punguzo, maana yake tutapunguza mzigo kwa taifa. Na angalieni wagonjwa ndugu zangu wanavyoenda hospitali. Mtu akifika hospitali cha kwanza drip. Uongo kweli? Drip maana yake nini? Njaa. Si ndio ndugu zangu? Mtu anapigwa drip ya kwanza, ya pili, jasho linamtoka, anaambiwa aende nyumbani. Sasa sisi tunasema Chauma tukiingia madarakani tunataka chakula shuleni, hospitali. Yaani mgonjwa akifika hospitali cha kwanza, daktari kabla ya kumpima anampiga ubwabwa kwanza, anashushia na dawa, anarudi nyumbani amepona. Hapo vipi ndugu zangu? Mnaona umuhimu kama taifa hili linawekeza kwenye vitu ambavyo hatuvioni hivyo vitu. Tunataka afya kwanza, tunataka tuwe salama. Hivi leo serikali ya CCM eti inaenda kuweka hati punguzo kwenye vyandarua. Hebu jiulizeni, nyie hamjasikia hati punguzo kwenye vyandarua? Vitu vya ajabu. Kwa nini wasiweke hati punguzo kwenye unga? Kwa nini wasiweke kwenye mchele? Yaani kama mchele unauzwa 3,000 kilo, sio? Tuuziwe 500 hati punguzo, sio? Hapo kila Mtanzania atakuwa na afya, atakuwa na nguvu. Uongo kweli ndugu zangu? Sasa we chandarua ndugu zangu, chandarua wapi na wapi CCM? Tupeni Chauma hii nchi tukabadilisha. Sawa sawa kina mama. Nawashukuru sana sasa kwa ajili nimeambiwa mmekaa sana. Niwaombe kina mama, tumetumika sana kama madaraja ya kuwavusha CCM. Safari hii twendeni tukawashawishi kina baba nyumbani, tuwashawishi watoto wetu, washawishini majirani, mkiwa sijui bombani, kisimani, sokoni, gengeni, zungumzeni habari ya mabadiliko. CCM imetuchosha, imetuchosha, imetuchosha sana. Tuipumzishe safari hii, twende na Chauma kuanzia madiwani, wabunge na rais. Sawa sawa ndugu zangu, wafikishieni salamu na niwaombe, wangapi tuko tayari sasa kwenda na Chauma mwaka huu? Nyosha mkono, naomba wapiga picha muone picha. Kina mama Walindi wameamua. Shangwe na vigelegele kina mama, sijasikia. Sasa naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Rais. Hebu nyanyukeni jamani, tufurahi na Mheshimiwa Rais. Sawa eh? Haya, DJ hebu weka wimbo hapo twende wa Chauma hapo, kina mama washangilie kidogo. DJ upo?